Nimeambatana na wajumbe wa kamati utendaji. Aliye karibu zaidi na mimi upande wa kushoto ni makamu mwenyekiti ndugu yangu Chacha Maginga kutoka TBC. Anayemfuatia Chacha ni bwana Patrick Mwani, ni mhadhiri na mkufunzi wa michezo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Anayefuatia ni bwana Juma Rumondo, yeye ni kutoka Muhimbili University. Aliyekaa kulia kwangu zaidi ni Habib Rashid Habib, yeye ni mweka hazina wa shirikisho la SHIMMUTA kutoka AICC. Na anayezungumza ni Daktari Hamisi Mkanachi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ni mhadhiri pale na hali kadhalika mwenyekiti wa shirikisho la SHIMMUTA. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, SHIMMUTA kama ambavyo nimetangulia kusema kuwa ni shirikisho la michezo la mashirika ya umma, taasisi na makampuni binafsi. Tumeanza mashindano yetu katika mkoa wa Iringa tarehe 19 siku ya Jumapili, na tunataraji mashindano haya yaende mpaka tarehe 1 mwezi wa 12, na tarehe 2 ya mwezi wa 12 ndio tutakuwa tunaondoka katika mkoa wa Iringa. Kesho ndio siku ya ufunguzi rasmi. Imepangwa kesho kwa sababu timu hizi za mashirika, taasisi na makampuni kidogo zina uzoefu wa kuchelewa kwenye kituo cha mashindano. Kwa tunaanza mashindano alafu in between tunayafungua kuwapa fursa timu washiriki wote wao wamefika katika kituo cha mashindano. Hivi tunavyozungumza nanyi tuna takriban mashirika, taasisi na makampuni yanayotengeneza SHIMMUTA 23 kwa ujumla wake, ambayo kesho ndio itakuwa ufunguzi rasmi. Na kwa mnasaba wa katiba ya SHIMMUTA, mlezi wake ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tulimwalika Mheshimiwa makamu wa rais kuja kuwa mgeni rasmi wa ufunguzi wa mashindano haya ya SHIMMUTA ya mwaka 2017 mkoani Iringa. Kwa mnasaba wa majukumu mengine na shughuli za kitaifa, amemkaimisha nafasi hiyo au amekasimisha kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison George Mwakyembe, ndio atakuja kesho kumwakilisha Mheshimiwa makamu wa rais katika ufunguzi. Kama ambavyo nimetangulia kusema, mashirika ambayo tumeambatana nayo katika mchezo wa mwaka huu ni takriban 23. Kuna chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya kinaitwa MUST, shirika la umeme Tanzania TANESCO, kuna hifadhi ya Ngorongoro, kuna wenzetu wa Mkwawa University, kuna shirika la Mzinga Tanzania, kuna shirika la viwango TBS tunao hapa, tuna TANAPA wako hapa, kuna Geita Gold Mine GGM tunao hapa, University of Dar es Salaam wako hapa, Muhimbili University au MUHAS wako hapa, shirika la hifadhi ya mazingira NEMC tunao hapa, shirika la maendeleo ya petroli TPDC wapo, CBE chuo cha elimu ya biashara, IFM chuo cha usimamizi wa fedha, UDOM University of Dodoma wako hapa, AICC kituo kikubwa cha mikutano, you bring the world to Africa, to Tanzania, sawa.
Mikutano Tanzania.
Halafu tuna MOKU, hii ni chuo cha ushirika Moshi. Tuna Ardhi University wako hapa, tuna SUA, DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, DUCE, na mwisho kabisa ni IRDP. Hawa ni chuo cha maendeleo ya mipango.
Wadhamini ambao wameweza kutusaidia katika kutupa tuseme mwamko zaidi katika kuweza kufanikisha mashindano haya. Mkwawa
Pure Drinking Water.
Pure Drinking Water ambao nadhani mnafahamu ni maji ambayo yanapendwa sana hapa mkoani Iringa. Kwa hiyo wao wametusaidia katoni nyingi tu za maji kwa ajili ya wanamichezo, na tunawashukuru sana. Tunajaribu kuwategemea wengi ambao watajitokeza na kampuni mbalimbali kama vile Asas, kampuni ya maziwa hii, Ivory na nyinginezo nyingi, TPDC, NSSF kwa kuweza kushiriki katika kuweza kutusaidia kuweza kupata na kuweza kuimarisha mashindano yetu. Mashindano ambayo yanayoshirikisha ni mengi tu, nitataja baadhi. Kuna mpira wa miguu, kuna mchezo wa netball, kuna basketball, kuna riadha, kuna mchezo wa bao, kuna mchezo wa darts, kuna mchezo wa pool table, hali kadhalika kuna mchezo wa magunia, kukimbia ndani ya magunia. Maana kusema kukimbia na magunia inamaanisha unaongozana nayo. Kwa kukimbia ukiwa ndani ya magunia. Kwa hiyo basi na michezo mingine mbalimbali, na kuna zawadi nyingi tofauti ambazo zipo, na kila mshindi anapatiwa kombe, si pesa taslimu, kwa sababu tuliona kutokana na mashindano yetu tukijaribu kuweka zile zawadi nono sana, basi zinaweza zikahatarisha. Nadhani hata nyinyi mnacheza kwenye mabonanza huko mnaona uhalisia wa mamluki.
Kwa hiyo hii kitu imekuwa ikileta changamoto sana katika kwetu. Hata sisi wenyewe bado wapo watu ambao wanaingiza watu wengine ambao sio wafanyakazi, kwa sababu haya mashindano yanahusisha wafanyakazi tu. Kama ni TBC, shirika la utangazaji, basi inamaanisha ni watangazaji. Hatutaki mtu aseme huyu ni mlinzi, huyu sijui ni mtu aina gani. Kwa hiyo tuna taratibu zetu, tuna sheria zetu, tuna vifungu vyetu, na wakati huu tunashukuru kwamba TAKUKURU taifa, nikimaanisha nchi nzima, mkurugenzi kushirikiana na mkoa, tumeshawapata mkuu wa upelelezi mkuu pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mamluki, mtu ambaye hahusiki katika shirika lolote ama taasisi yote ama kampuni yote, basi anachukuliwa hatua ipasavyo. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kuna baadhi ya timu katika mashindano ya kwanza wameshakatiwa rufaa. Kwa hiyo taratibu nyingine zinaendelea kutokana na kamati zetu za mashindano kushirikiana na TAKUKURU. Kwa hiyo kuwakaribisha wananchi wote kuweza kufika hapa katika uwanja wa Samora kushuhudia mchezo wa mpira wa miguu, netball, riadha, volleyball na mengineo mengi ambayo itafanyika hapa, ukiachana na darts, pool table ambayo tutatafuta sehemu.